Na unakuwa mtu mzima.
Tukirejelea taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kuhusiana na zoezi la wanafunzi ambao waliufanya mtihani wa KCPE mwaka jana kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ambazo wameitwa limeng'oa nanga, huku baadhi ya wanafunzi wakifika shuleni walikoitwa bila karo au hata vifaa vinavyohitajika. Wakuu wa shule hizo wamesema ni sharti wawastiri, huku wakikuna vichwa ni vipi watawashughulikia. Anavyoarifu mwanahabari Alan Ochanda ni kuwa wanafunzi hao ndio kundi la mwisho kufanya KCPE na pia watakuwa wa mwisho kufanya KCSE.
Asubuhi na mapema, Charles Odede, mwanafunzi aliyeitwa kujiunga na shule ya upili ya Chavakali, ameitikia wito akiwa amejihami na kijigunia hiki bila sanduku, godoro na vifaa vingine. Ni uchu tu wa kusoma. Yeye na mamake wanakaribishwa na mwalimu mkuu wa shule hii Edward Wachilonga, na changamoto japo ni chungu nzima, yu tayari kuzikaidi na kuhakikisha safari yake ya masomo ya shule ya upili ni nywee.
When I received this letter, I was very happy indeed, but my happiness started like easing because I did not have financial support from my parents, so they were not able to support me. So we came here to the principal and reported, and we explained everything to him. He told us to come back on the admission day. So we have come today, but we are lacking mattress and box and also school fees.
Mtoto wangu alipata marks 390 na aliitwa hapa, na sina chochote kwa sababu nilikuja hapa kwa principal niombe kama mtoto wangu naweza kuja hapa, na alisema nirudi na yeye leo, ndio nimerudi sasa na hakuna kitu, nimekuja bila box, bila mattress, na alisema tukuje tu na kitu kidogo, tumepata, ndio nimekuja nayo leo.
Charles alifika hapa Jumajana kumwomba mwalimu mkuu fursa aanze masomo, wazazi wake wakisaka karo. Shule ya upili ya Chavakali ilituma barua za mwaliko kwa wanafunzi 484 na Wachilonga anasema tayari asilimia 80 wameripoti, ila changamoto si haba.
The needy cases are overwhelming in the institution. So far, like I've told you, around 220 have reported. And as you can see, we have very, very needy cases. And I'm expecting that we are going to have quite a number of the same. I have seen others that are total orphans. And like I said earlier, I want to see how we can go about assisting them. This is a clear call to any well-wisher who might come around a Chavakali school to come so that we can see how we can forge the way forward towards assisting these needy cases.
Katika shule ya upili ya kitaifa ya wavulana ya Kakamega, wanafunzi 800 walialikwa na kufikia jioni 700 walikuwa wametua shuleni. Mchakato wa kuwasajili ukiwa wa aste aste, wakiasisi stakabadhi zao ziwe za shule ya msingi, barua za mwaliko pamoja na vifaa vya kutumia shuleni.
Tulitumiwa idadi ya wanafunzi karibu 700 na tunatarajia kwamba watafika, lakini kwa sasa wale wamefika ni wanafunzi karibu 550. Baadhi ya hawa wanafunzi ambao wamefika tumeendelea kufanya usajili na kuna baadhi ya wao ambao hawana chochote. Shida kubwa ambayo tunakabiliana nayo sasa hivi ni kwamba wanafunzi wengine hawana uwezo. Kuna wale ambao wanatoka katika mazingira ambayo hawana wazazi, hawana baba, na hiyo ndio imekuwa changamoto. Kwa hivyo bado tunajadiliana na wao tuone jinsi ya kuwasaidia kufikia wakati huu.
Huko Kericho, shule ya upili ya Kipsigis Girls ilishuhudia wanafunzi wageni wakianza kuripoti shuleni alfajiri, ikizingatiwa wametokea maeneo tofauti nchini. Kulingana na mkuu wa shule Christine Chumba, takriban wanafunzi 400 walikuwa washaripoti kufikia saa 7, zoezi lenyewe lisishuhudie la mno.
By the time we opened the gate at 5, there were parents at the gate, and therefore we started our process at 7. Quite a number of parents have completed the process by 1, and we thank God.
Kundi hili la wanafunzi ndilo la mwisho kufanya mtihani wa KCPE na ndilo litakalokuwa la mwisho kufanya KCSE. Alan Ochanda, KTN News.
Tukiachana na hayo, kufuatia ukame ambao walioathiri